Ebana, star muziki kutoka nchini Tanzania Diamond Platnumz, ebana, siku ya leo amekuwa na show ambayo inabidi aifanye London nyakati za usiku usiku hapo. Sasa jambo zuri ambalo limeibuka kwenye mitandao ya kijamii ni baada ya kuweza kuonekana kwamba familia ya Diamond Platnumz moja kwa moja ilianza safari siku ya hapo jana, ambapo tuliweza kumuona Mama Dangote lakini pia Esma Platnumz walikuwa pamoja na Baba Levo. Lakini mbali na hapo bana, Kim Kaido naye pia aliweza kuwepo pale, moja kati ya watu ambao wana drive social medias za Wasafi. Sasa hajaishia hapo tu. Kwa upande wa Diamond Platnumz aliweza kutangulia pamoja na bwana mkubwa Jux, lakini Jux naye watu wengi walitegemea labda pengine angeweza kwenda pamoja na mpenzi wake Priscilla, lakini jambo zuri ambalo limeonekana sasa hivi ni kuhusiana na baba mkwe wake ameweza kufika pale, ambaye tuseme ni baba wa Priscilla, ameweza kufika moja kwa moja London kwa ajili ya kuweza kuona show bana ya mkwe wake, ambapo kama inavyofahamika kwamba Diamond Platnumz ataenda pale London kwa ajili ya kuweza kuperform, lakini pia hata bwana mkubwa Jux naye atapanda kwenye stage na kuweza kuperform. Jambo zuri ambalo limeonekana ni familia kuweza kukutana kwa pamoja kabisa. Tumeweza kumuona pia Romy Jones ambaye ni pia ni kakake wa Diamond Platnumz. Mbali na hapo ni kwamba Baba Levo bana hakuweza kukutana na Diamond Platnumz bana, lakini sasa hivi ni kama kuna video ambayo Baba Levo ameweza kuipost kupitia ukurasa wake wa Instagram kuthibitisha kwamba amekutana na Diamond Platnumz baada ya Diamond Platnumz kuweza kutangulia London pamoja na mastaa kama vile Ommy Dimpoz, lakini pia Jux na yeye mwenyewe Diamond Platnumz waliweza kutangulia, lakini Baba Levo baada tu ya kuweza kukutana na Diamond Platnumz ameweza kushare vibe the way ambavyo alivyokutana na Diamond Platnumz. So imeonekana ni jambo la kihistoria zaidi kuwahi kutokea baada ya Diamond Platnumz kuweza kutambulisha kwamba ataenda kufanya show tatu bana huko London, na jambo zuri ni kwamba familia yake yote kwa ujumla imeonyesha support kubwa kabisa ya kuweza kusafiri kutoka hapa Bongo na kufika moja kwa moja London kuweza kumsupport Diamond Platnumz, na inaonekana kabisa kama itakuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vinazidi kuandikwa bana kwenye historia ya muziki wa Diamond Platnumz, kwa sababu imekuwa ni kama vile ni tukio moja hivi ambalo halijawahi kutokea. Hapo awali kidogo Diamond Platnumz ameonekana akiwa anasafiri pamoja na madancers wake na meneja wake SK. Sasa kwa upande wa Diamond Platnumz sasa hivi amezidi kudhihirisha ukubwa wake baada ya kuweza kufika hata pale London. Imeonekana hata pia baadhi ya watu wakiendelea kumsharadadia kwamba kupiga naye picha na vitu kadha kadha. So hapo baadaye pengine Diamond Platnumz kuweza kupanda kwenye stage, kunayo makubwa kinoma noma ambayo yatazidi kuibuka, na jambo la msingi ambao nakusii ni kwamba endelea kusubscribe kwa ajili ya kupata taarifa kadha kadha. Till next time, bye bye.